Na mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media, taarifa za hivi punde ambazo zinafikia dawati letu la habari ni kwamba mwanasiasa mashuhuri Kimani Ichung'wah ameweza kuvunja ukimya na kujibu tishio la Azimio la Umoja One Kenya la kuweza kurejea barabarani kwa maandamano iwapo mazungumzo ya pande mbili ya Bomas hayataweza kufua dafu. Mwanasiasa mashuhuri huyo wa chama cha United Democratic Alliance Kimani Ichung'wah ameutaka muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kusema kuwa watarejea mitaani iwapo mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea yatafeli. Katika taarifa ambayo imetolewa na chanzo cha kuaminika, imeeleza kuwa kiongozi wa chama cha NARC ambaye pia ni mgombea mwenza wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Mheshimiwa Martha Karua ameeleza kuwa muungano wa Azimio la Umoja unakwenda kurudi mitaani ikiwa mazungumzo yanayoendelea ya pande mbili kati ya serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya yatafeli. Nikirejelea taarifa fupi awali iliyochapishwa na NTV Kenya, Martha Karua said we will go back to the streets if the bipartisan talks fail. Haya yanajiri wakati huo huo kutoelewana kumeripotiwa katika kamati ya kimataifa ya mazungumzo. Kiongozi wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amedaiwa kutofautiana na mwanasiasa wa UDA Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kuhusu suala la gharama ya juu ya maisha nchini, huku Kimani Ichung'wah akieleza kuwa wanahitaji muda zaidi. Kalonzo Musyoka ameeleza kuwa gharama ya juu ya maisha nchini inafaa kushughulikiwa mara moja. Nikiweza kurejelea taarifa yake Kimani Ichung'wah iliyonukuliwa na NTV Kenya, Kimani Ichung'wah said, "I want to call to shame those who want to use the cost of living as an excuse to incite Kenyans. Kenyans have a government that's responsive and cares about them."